Nĩ ngatho, nĩ ngatho, nĩ ngatho. O rĩngĩ nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa wa Ezra Christian TV, kĩmũrĩ gĩa thĩ yothe harĩa ũratwĩrorera wĩ gũkũ Kenya ona wĩ nja ya itoka cia Kenya. Nĩ ndakũgeithia mũno. Ririkana ngwĩraga ũhoro wa bata mũno, we ũtindaga hamwe na ithuĩ, we ũikaraga hau mĩtambo-inĩ ya Ezra Christian TV, ũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku, ũgatwarĩria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, ũrĩ wa goro mũno, na nĩ tũkwendete mũno. Nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩa wendete mũno, ĩrĩa ngũrehagĩra niĩ waku wendete Pastor Eric o mũthenya wa gatano ya kona ya biacara, harĩa tũranagia tũngĩhota atĩa gwĩkĩra kanyamũ mondo-inĩ citũ, ona tũngĩhota atĩa kũimbaimbia kĩondo gitũ. Na thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩyo ngũrehagĩra ndungata cia Ngai ona ngũthi thĩinĩ wa wonjoria, ndungata iria irutaga wonjoria, andũ arĩa me thĩinĩ wa wonjoria, na nĩguo magakũhĩgia we, magatwĩra mawega ona moritũ na harĩa mambĩrĩirie, ona nĩguo nawe ũgakĩgĩa na ũhoro thĩinĩ wa meciria maku ona ngoro yaku wa kwambĩrĩria kaũndũ, ona ũgakĩmenya ũrĩa ũngiugithania maita, ona gacĩra karĩa ũngĩthiĩra, ona ningĩ gacembe karĩa ũngĩoya no ũhũthĩre na ũgwate kuona kanyamũ thĩinĩ wa nyũngũ, ona thĩinĩ wa kĩondo gĩaku, ona thĩinĩ wa mũhuko. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwitũ Ezra Christian TV YouTube, Ezra Christian TV Facebook, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri, ona ningĩ ũtũrie kĩũria, na tondũ twĩna andũ a biacara meha onjoria nĩ magũcokeria. Mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri wakwa thĩinĩ wa studio citũ cia Ezra Christian TV nĩ tũcereirwo, twĩna ageni, twĩna onjoria mathakarĩte mũno na matugĩtwo na me haha mũno. Nĩ ndamũnyita ũgeni, mũigue mwĩ mũciĩ gũkũ thĩinĩ wa Ezra Christian TV. Nĩ ndamũgeithia na ndamũnyita ũgeni. Mũrĩega?
Tũrĩega.
Thengio mũno. Nĩ ngũmũhe ihinda na nĩguo mũgeithie mwĩroreri witũ, nĩ tondũ nĩ amwĩroreire na nĩ amwetereire. Karibu sana.
Asante. Nachukua fursa hii mtazamaji kukusalimia. Jina yangu naitwa Dennis Gitonga and we are very happy to be here today. Tunashukuru sana Pastor Eric kwa kutuita mahala hapa tuweze kujadiliana mambo moja ama mbili kuhusu ya ile kazi tunafanya. Asante.
Shukran, shukran, shukran Bwana Dennis. Madam, karibu.
Asante sana. Ndakũgeithia rĩngĩ mwĩroreri, njĩtagwo Stella Wangari Bundi. Bundi nĩ my husband. Na nĩ ndĩrauga nĩ thengiũ nĩ gũtũnyita ũgeni handũ haha Mr. Eric, na Ngai amũrathime.
Amen, amen. Ano akĩigua mwĩroreri wakwa thĩinĩ wa studio twĩna Bwana Dennis na twĩna Mrs Dennis, na nĩguo mokĩte gũtũhegia na tũmenye karũgendo kao ka wonjoria, na nĩguo na ithuĩ kũna kũna tũgĩtuĩke onjoria megatũ thĩinĩ wa wonjoria. Bwana Dennis, nĩ mokire, no mũtwĩre tondũ mokire mumĩte kũ na mwĩkaga kũ atĩa, na nĩguo mwĩroreri akĩmũmenye rĩu atige kuona Dennis na Mrs Dennis, amũmenye na njĩra ĩngĩ ya wonjoria.
Okay, asante sana mara ya pili Pastor Eric. Yeah, mi originally nimetoka Meru, from a county called Tharaka Nithi County, but kazi ninafanyia Nairobi and I married from Kikuyu. Atasema ametoka wapi?
Oh, mi nimetoka Gatanga, Thika ama Murang'a, nasikia siku hizi tuko Murang'a. Yeah.
Asante. Sasa Bwana Dennis na Mrs Dennis, sana sana kwa hii biashara mnafanya biashara gani? Inaitwaje ama mnajiita Mr. and Mrs Dennis? Na ili tuweze kuwajua na ile mtazamaji wangu akaweza kuwajua sana kibiashara sasa na kuwafuatilia mkiwa kwa biashara.
Okay, ni asante sana mara ingine. O, vile nitataka kuwaeleza our viewers, we deal with the two types of businesses. One ni property management, ina deal na real estate, and still we do buy and sell properties. So nitawaelezea mara mbili. Kwanza nitawaeleza the meaning of our company. We are two directors. I'm Dennis, director. My wife is assistant director. Na our company inaitwa Dewasons, meaning Dewasons tumeitoa kwa jina Dennis na Wangari. Then sons, watoto.
Wow.
That's why tumeita Dewasons. Okay, kuna tulianzia this company, we have 9 years now.
9 years, okay.
Yes, we have 9 years experience. Na vile huwa tunafanya kazi yetu, Kuna two types of in real estate, there are these two types of agents. Wale wana deal na rent collection, kutafutia zile nyumba hazina watu, kuwatafutia tenants. So yet tulikaa chini tukaona, because we have come across people complaining that agent wana collect pesa zao wanatoroka nazo. We made a decision that we shall take the other option because there are two options are in this ground for real estate, whereby you as the landlord una contract an agent, unaambia huyu agent that ama mnakuwa na agreement that pesa yote itakuwa inalipwa kwa account ya agent. Then ikifika particular date, let's say 5th or 10th, agent anahakikisha ya kwamba that amekuwekea pesa yako in full amount, whether paid or not paid. For instance, if your rent collection is 300,000, then it happen that after closing of tabulations iko 250, so ni responsibility ya huyo agent kutop up the 50,000 akuwekee yeye acho akideal na tenants. Then tuliona hiyo kitu iko na challenge because wakati unaenda kutafuta nyumba, let's say I've met a new client, kitambo ni mconvince that I'm dealing with real estate, ukinipea hii nyumba yako I can manage it na pesa hiyo inawekwa kwa account yangu. Nowadays watu wengi wataona sivu wewe ni mkora. But si tulichukua the option whereby rent inalipwa kwa account ya mwenye nyumba. What we need from the landlord or the landlady is the bank account. Tunakuwa na kitu inaitwa contract. Lazima tuwe na contract inasema ya kwamba ametuauthorize ku advertise nyumba yake na ku make sure that the houses are fully occupied. Then rent strictly inalipwa kwa account yake. Sisi hakuna mahali tunaguzana na pesa ya mwenye nyumba. What we does, ikifika date ile tumesikizana na mwenye nyumba, of which we normally make sure by 5th of each month the rent is fully paid. Yes, we normally make sure that the rent is fully paid. We does the calculations. Kuna vile tunapanga mahesabu yetu, tunamuonyesha that the rent, let's say if it's 10,000, column ya rent was 10,000, the column ya water deposit kama ni mgeni, garbage collection, water usage, hizo zote tunampangia. Then we have clients even abroad. Unaona yeye sasa yuko hapa Kenya. So tukisha na ako na nyumba hapa.
Na ako na nyumba, Amejenga nyumba, amekupea nyumba, sasa wewe unaenda unaokota.
Yes. Tukifanya hesabu yetu, tunamtumia kwa Gmail yake, ana access, anachukua tunamwambianga, "Don't pay us until you take the bank statement." Uchukue bank statement, uende kwa house number A1, this house was paid on this particular days, date I mean, sorry, and this is the amount paid. Ana confirm whether inalingana na vile tumemwambia, because we've come across some of the tenants that wana forge message. Mtu unajua sisi we don't have any access to the account, so they just send us a, they forge a message and forward to the management. So once doing tabulations, if the landlord is not keen or if the landlord never take the bank statement, atakuwa anafanyiwa kazi ya hasara.
Na atakuta hana pesa.
Atapata hana pesa. So we normally advise our clients, tukisha kutumia mahesabu, usitulipe commission yetu until you take your bank statement, you verify from A to Z that house number one, it was paid this amount, this date, imereflect kwa bank kuanzia mwanzo mpaka chini. After you confirms that your money is in the account, you now pay us our dues. Yes. Na before to pay a tenant nyumba, also we normally have a tenancy agreement, because kazi yetu ni kuseparate. Hatutakangi vile landlord ama landlady anasumbuliwa na tenants, because there are these ambao amejenga apartment lakini uko juu amejenga penthouse yake anakaa huko juu. So if ni wewe mwenyewe una manage hiyo nyumba na unakaa hapo, kila mara unabishiwa mlango, unabishiwa mlango usiku, yes.
Usiku, mchana, kila saa.
Now kazi yetu ni kuhakikisha that mwenye nyumba asumbuliwe na tenants, hata ikitokea mambo, na kwa sababu kuna wengine hata wataki kulipa rent.
And the maintenance, who does the maintenance of the house?
The maintenance, tuseme mtu ameingia kwa nyumba, let's say one bedroom, One bedroom tukulipishe 10,000, deposit of the same amount, na water deposit 2000. So huyu mtu ameingia kwa nyumba na 22,000, of which sisi hatutakubali akalie deposit ama ifike date 10 kama hajalipa nyumba. Iki happen that huyu mtu anahama, kuna tenancy agreement tuna sign na huyu tenant, inasema ya kwamba, "Hi so and so, nimekubali kuchukua hii nyumba under these terms," whereby our terms zina favor landlord a lot, because inasema tenant asipolipa rent date fulani kuna charges bura bura, you see. Now it happens mtu akihama, tuna hold deposit. Tunaambia mwenye nyumba, usipeane hiyo deposit, kuna mtu amehama. Then sio sisi tunafanya maintenance. Tunaambia mwenye nyumba, nyumba namba fulani imehamwa, utume mtu wako wa repairs.
Na tuseme kuosha plot, ama kuna dirisha imevunjika pale kwa mlango, kuna kitu kimevunjika huko nje, kuna kitu inataka kutengenezwa, who does all these things?
Okay, landlord akitupea nyumba, wanga tunamwambia ni vizuri aturuhusu tupeleke caretaker wetu, lakini yeye anamlipa. Ni yeye atuambie, mimi niko capable kulipa caretaker wa 9000, 8000. Akituambia charges zake, sisi tumpelekee caretaker pale. Ni kazi yetu ku make sure that through the caretaker the apartment is fully cleaned. Kama kuna repairs na ninde landlord, caretaker anamwambia. Na kuna zingine huwa anaambia landlord, usijifanye, kuna vitu utafanya uende hasara. Like mtu ameingia kwa nyumba, umempea shower ikiwa inafanya, after one month akwambie shower yangu imekataa kufanya, atuingie kwa mfuko mnunulie ingine. We normally advise our clients asifanye hivyo. Kama tenant amepewa nyumba in good condition na iharibu in the line of performance, ni yeye anafaa. Kile tungempea ni fundi wetu, tumwambie tutatuma fundi wetu, lakini labor ya fundi ni yako na hiyo kitu imeharibika ni wewe unatengeneza.
But mostly you prefer your caretaker, the person you know or the person you are entitled to.
Yes, the reason is there are these people maybe wamekuja kuuliza nyumba usiku. Unajua kuna mtu anakujanga anasema, mimi niko na vitu hapa, nataka kulipa hii nyumba saa hii. And it happens maybe ana access ya account saa hizo na ni usiku. Nimwambie, can you give the caretaker that money? Kesho yake tutamdirect ama tutachukua tuende tuweke kwa bank. Kuna caretaker tumeipata wa mwenye nyumba. Can you imagine alitoroka na 40,000 na ni mtu hatujui kwao.
Ambaye analipangwa na tenant.
Yes. Caretaker anapewa naweka, anapewa naweka kwa mfuko. Now the reason why huwa tunapenda caretaker ambaye tumepeleka, number one, tutamuita kwa ofisi yetu, tutachukua ID yake, tutachukua details zake, next of kin, hata chifu wako mahali ametoka, na tuwe na agreement, na bado atuletee good conduct. Without good conduct hatuwezi kupea kazi. In case kama kutakuwa na scenario kama hiyo, we just report, then police watafanya the follow up. Yes.
Okay, thank you, thank you, thank you. Mwiroreri wakwa nĩ wakĩigua nĩ tũthiĩte wega, no ũmũthĩ tũrĩ na onjoria gũkũ, andũ arĩa mamanĩnjaga kana maroraga nyũmba ciaku warĩkia gwaka na nyũmba yatuĩka nĩ ĩrenda andũ. Twĩna Dewasons haha arĩa mamanĩnjaga wamanengera mena ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũmanĩnji nyũmba ciaku. Ĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wa rũthingo rwitũ ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku, ona ningĩ ũria Dewasons kĩũria na me haha na nĩ magũgũcokeria, na nĩguo nawe ũmenye ũrĩa indo ciaku ingĩmenyerwo wega, ũrĩa indo ciaku ingĩbangwo wega, ona ũrĩa mangĩikara magĩkũrogotagĩra mbeca mũgaikĩrio akaunti-inĩ yaku, na ũgakorwo ngoro yaku ĩna thayũ na ngoro yaku ĩna gĩkeno haswa. Isipokuwa nyumba, what else do you manage?
Apart from apartments, let's say maybe you have to sell your property. Huwa tuna tuseme unataka kuuza shamba yako ama apartment yako. Also we are good on that. Kile tunafanya, there is a process. If you want to sell apartment, unakuja kwa ofisi yetu, unatuandikia barua inaitwa authority to market. There are two different letters: kuna authority to market and authority to sell. So yetu ni authority to market, kumaanisha that you have authorized Dewasons Agencies to market, To market, no, not to sell, to market now.
Kwa kuhusia ile plot ama ile nyumba. Watangaza ile.
Yes, kutangaza. Na reason ya hii barua, I want to explain to our viewers the reason of them giving us authority to market. They are, let's say, like most of your viewers are abroad, na kuna property ako nayo hapa Kenya. Ame Ametuandikia barua ama amesema tu kwa mdomo, niko na property iko mahali fulani Dewasons, nataka uniuzie, and you don't have any written document. But from the source we don't know that huyu mtu alinunua akiwa watu kama watatu, lakini niye mmoja ametuambia tufanye nini?
Muuze.
We sell. And for us, if we are given authority to market or ama umetupia contract here to market your property, if we bring a buyer, a willing buyer and a serious buyer, unaona amepitia through our office. If it happens amenunua ile property na imeleta controversy, because by law if you want to sell property na iko owned by one or three parties, wanafaa wawe na kitu inaitwa consent. Inasema that the three people or three have agreed to sell.
Have agreed.
Lakini ukiuza ukiwa peke yako na hujatuandikia anything, ikileta shida sisi tutashikwa.
Na haswa haswa mnajua aje ati mimi ndiye mwenye ile plot ama ile nyumba ama ile shamba?
Okay.
Kuna taratibu mnafuata ama mikakati mnafuata na ili mjue kwamba mimi ndiye mwenye ile kweli, ndiye mwenye ile shamba?
Yes. Yeah. According to Kenya law, any registered owner of the property ndiye anakuwa kwa document. So if you want to I sell your property, number one, you have to give me copy of the title, not your original copy. From the copy, our lawyer is at Ruiru. We send her the copy of the agreement of the title deed. Tunamtumia pesa ya kufacilitate kufanya search. Atufanyie yes, and our cost, yes.
Your cost as Dewason. Yeah.
Afanye search, atuambie actually that land is registered under that person, na kama iko na shida yote atatuambia. Then after tumepata hizo details, whoever ambaye anataka tumuuzie ana attach photocopy of ID, because there are these people, once they come to buy, number one, they normally want to verify the documentation to see if this property is legit or is a scam. So we normally start doing the search. Tukipata search, now ndio tunaambia huyu anataka tumuuzie atuandikie authority to market for our own security and for security of our clients.
Okay.
Yes.
Well, do you have a specified area or region that you do your business or you do it all over in our country, Kenya?
Okay, it's a good question. As much as the property is located within Kenya, we have a wide platform whereby if it's in Mombasa, we have a platform in WhatsApp. We just share to our agent that site. In short, I'm trying to say that we do sell everywhere in Kenya. Yes.
Wow. Mwĩroreri wakwa wa Ezra Christian TV na mũthikĩrĩria, nĩ tũthiĩte wega we ũrĩ gũkũ Kenya na nja ya Kenya. Nĩ tũrĩ na andũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno endete mũno ya kona ya wonjoria, aendia na andũ a kũrũgamĩrĩra na kũmenyera indo ciaku na nĩguo itikarĩo nĩ tũrĩa nũme, ona nĩguo ndũgathĩnanie na akombori. Aya Dewasons nĩo mamenyagĩrĩra wega indo ciaku, na nĩguo mahota o mũico wa mweri nĩ magũcokanĩrĩirie kĩondo gĩaku, na waneo kĩembemba-inĩ nĩ macokanĩrĩirie kĩondo gĩaku na waneo kĩembembe-inĩ. Ti hangĩ, nĩ haha Dewason. Twarana naniĩ na nĩguo ũmenye ũhoro makĩria, na nĩguo tiga gũthĩnĩka mũno, wakire na thithino ũgĩtige kũrogota indo ciaku na thithino. Kwa Dewason kwĩna kĩhonia gĩaku. Kwa hii kazi, what drive you to do this sort of business? Yani ni nini iliwabeba mkaona ile biashara tunaweza anzia ni hii ya kusimamia manyumba za watu, ni ya kuuza mashamba, or mababu zanu ama wazazi wenu walikuwa kwa hii biashara, ama mlisomea hii biashara, ama mlikaa mkaona? What drove you to do this sort of business? Was it from your heart, or was it from the education you got, or was it from a friend or a relative?
Okay. Let me say that ni kutoka kwa roho because I in person nimefanya business and administration na ili nianze the company, before I was a caretaker.
Oh, a caretaker.
I started from a caretaker.
Wow.
Yule alikuwa amenipea nyumba niwe caretaker, ikafika mahali akaniambia, yani alikuwa amenitrust na collect rent. From hapo nikaanza, unajua mtu uchanuka tu, nikajiuliza, by the way, kwa sababu nimeshika vile hii kazi huwa inaenda, what if I register my company, I start getting my na nikaongea na yeye hapo hapo. Uzuri alikuwa mtu mzuri, nikamwambia, mzee, because of 1 2 3 I see that hii kazi ningeifanya. Kaambia hivyo hata utawezana nayo, why don't you register your company? I registered a company na nikaanzia na hiyo nyumba yake. Kuanzia na hiyo nyumba yake akani refer to a friend.
Because waliona kazi ninafanya kazi vile inafaa na hakuna mahali tunashikana na pesa yake. As we talk now, Mr. Eric, we have over, let's say, over 15 apartments zile tuna manage.
Wow. Within a span of 9 years.
Yes. And still we have more zile tunatarajia, zingine zinajengwa, wenyewe already wamekuja tukasign contract, tuambia upon accomplishment of these apartments ni nyinyi mtamanage. Even prominent people in Kenya, we have magistrates tunamanejia nyumba, we have people from abroad, many people around, watu wanajulikana in this Kenya. Ni vile hatuwezi mention their names. Yeah.
Je, ilikuwa rahisi? Was it easy to start from a caretaker to where you are today? Was it easy? Did you have enough capital at that time, or you raised money from your relatives, you raised money from Maharambee? How did you go about it?
Okay, mambo na real estate or a company like hii ya kumanage properties, it does not need a lot of capital. Like ukiwa na nyumba kubwa, you just set a small room, that is your office. Unajua ukiingia uko na laptop yako hapo, unaenda tu unachukua tabulations, unakuja nazo hapo, unafanyia watu mahesabu yao. We started like that. Vile tulienda tukiendelea tukiendelea ndio tukafungua ofisi. And even as we work now, we are only three. We normally work me, my wife and the secretary. So it's
And now the other caretakers and the owners.
Those other caretakers now, you see now hao wako kwa ofisi. I'm talking kwa wale wako kwa ofisi, we are only three. Mi kazi yangu naendanga field.
You have a specified office at a certain location.
Yeah. Yes.
Okay.
Kazi yangu mi naenda field kutafuta clients. Madam naye wanashinda kwa ofisi na secretary in case kuna tenant maybe mahesabu yake anaona alipewa bill, maybe sio, anataka kusign agreement. Kuna landlord ama landlady anataka kuongea na sisi. So madam anashinda kwa ofisi, mimi naenda field. Yeah.
Oh, that's great, that's great. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wa Ezra Christian TV, nĩ ngatho. Ririkana ũmũthĩ nĩ tabarĩra ĩrĩa wendete mũno ya kona ya wonjoria, harĩa tũranagia atĩ tũngĩhota atĩa gũcokanĩrĩria thendi na tuone kaũndũ tũreka, ona tũngĩhota atĩa kũimbaimbia nyũngũ itũ, ona gũkorwo na kanyamũ mũhuko. Ririkana ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna Dewasons Property Managers, nĩ arĩa makũbangagĩra nyũmba yaku warĩkia gwaka na thithino, no macokanagĩrĩria thendi ciaku, magakũrehagĩra o mũico wa mweri na magakũgiragĩrĩria kũringaringagĩrwo nĩ akombori ona andũ arĩa ũgĩtuĩkĩte wa gũkomborithia. Twarana hamwe na ithuĩ, ingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwitũ Ezra Christian TV Facebook na Ezra Christian TV YouTube, ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri ona ũtũrie kĩũria, na tondũ mehaha mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩnama nĩ magũtuĩka ũcokia na nĩ ũgũtuĩka wa gũteithĩka. Bwana Dewason, Ulipoanza kazi hii, Ulipata hizo nyumba zote pamoja ama ulienda ukipata moja unapata ingine unapata ingine?
Yes. Okay.
And what drove you to have patience in waiting kufika mahali uko siku ya leo?
Acha niseme, Bwana Eric, kupata nyumba ikuangi ni mchezo because there is competition.
In this field there's
Yes, there is competition, but now a wise landlady ama landlord anaangalia, ukimwelezea atakuelewa, because kuna huyu agent amekuja anakwambia, "Mimi nataka niwe na manage hii nyumba yako, pesa inawekwa kwa akaunti yangu ya kampuni, mwisho wa mwezi nakulipa pesa yako," na ni mtu wa mjuani. So number one, unakuwa na question mark na mistrust. Alafu here comes another agent, anakwambia, "Mimi vile tu nyumba yako ilikuwa, hakuna mahali tunaguzana na pesa yako hata shilingi moja. Kazi yangu ni kuhakikisha pesa yako imewekwa kwa akaunti yako. Ikifika date fulani nitakuwa nahakikisha hiyo pesa yote imelipwa." Then kile kilitufanya tuanze hii kazi ni nakuwa na patient. Hakuna kitu inatokanga inakujanga kwa urahisi. Tumepitia milima na mabonde, mara unaenda kama hii field yetu, saa ingine unaenda kuitisha rent, mtu hajalipa rent, because even lawyers wako kwa nyumba zetu, askari. Kuna wakati tumeitolewa bunduki na askari wa GSU hapa Kimbo.
Akikataa kulipa.
Yes, akaniambia, "Nitakushoot." So we have our own ways ya kuhandle mtu kama huyo. We have our lawyer, he knows the process vile inafaa kufanywa. So tumekuwa patient because We have vision because hiyo siku ingine show tukuja tutakuletea wa strategies vile tuna maoni yetu from 10 years to come, mali tunafaa kuwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
That way we cannot give up on this field.
Mhm.
Na before nitoke hapo, there is one thing niliona kwa most of the landlords, nimepata hizo shida sana sana, mambo na maji.
Mhm.
Hiyo inasumbua landlords wengi sana na landladies.
Mm.
Unapata tenant analipa maji, lakini mwenye nyumba inabidi aingie kwa mfuko atop up pesa ili toshe, of which sio yeye ametumia maji.
Pesa ya maji. Mhm.
We have our own ways of advising our clients, na ni kitu tutamwambia atakuwa nalipa maji na bado ye kwanza niye anabakisha.
Mhm. Mhm.
Unanielewa?
Mhm.
Let's say bill ya maji imeletwa na Nairobi Water ama any source of wale wamemconnectia maji, let's say imekuja kama 40,000, na akiangalia water bill collected by the agent ama na yule anamsimamia mali yake ni 10,000.
Mhm. Mhm.
That means huyu landlord ama landlady lazima aingie kwa mfuko yake atop up that k so that alipe water bill.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni wengi sana tumesaidia in that aspect.
Mhm.
Tunamwambia this is the process, and right now they are not complaining.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Well. Kuna mtu anauliza anaweza juaje yeye kama ako na nyumba, anaweza juaje yule manager ama property manager mzuri ama agent mzuri? Ni nini haswa anastahili kuangalia na ili ajue Dewason ni wazuri ama wale wengine ni wazuri, I will go for this, I will go for that.
Kile unafaa kuangalia kitu ya kwanza ni their terms, because like if it's the rent collection, how agent are paid, it goes as per commission.
Mhm. Mhm.
Kama nyumba ina depend na vile umesikizana na landlord ama landlady.
Mhm.
Utasikia huyu agent anataka like, yani haja yake ni pesa.
Mhm.
Like unasikia nakwambia mimi kama sio 10% of the rent collected, hiyo kazi siwezi fanya.
Mhm.
Kwanza unajua unapimanga mtu, unasikia, because hata kama si tunafanya kazi, tamaa yetu sana sio pesa, sio pesa, ni kuona huyu mwenye nyumba ametosheka.
Mhm. Mhm.
You see, agent is acting on behalf of the landlord and also the tenants.
The owner. Mhm.
Unahakikisha your tenants wametosheka na landlord ametosheka.
Mhm. You need to be neutral.
Now, yes, you need to be neutral, but yes, God fearing.
And also God fearing. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unafaa kuact in a way that si ati tamaa yako sana iko kwa pesa.
Mhm.
Kitu ya kwanza unampimia hapo kwa pesa. Hata ungemwambia na kulipa 1%, kwanza umpime, uone reaction zake, uone kama atakurushia mikono, akwambie hiyo kazi sifanyi.
Mhm. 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 Mhm.
Kitu ingine unafaa kuangalia their management, like whether they have office, because there are these tenants still pesa inalipwa kwa akaunti yako, lakini wanaambia tenants watumie kwa simu zao.
Mhm. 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 Mhm.
Huyu mtu akitoroka na pesa yako, mtatoana wapi?
Mhm.
Kitu ingine unafaa kumwambia ni muwe na agreement, whereby kuna agreement in between the agents and the landlord or the landlady, inasema that I so and so, we've agreed with the Dewasons agencies that they shall be correcting, they shall be managing my property, and these are the terms, and it's valid for one year.
Mhm. Mhm. Mhm.
Now after that one year, you now call Dewasons agencies, mkae chini, because unajua sasa kazi yake kwako imeisha.
Mhm.
Kama alikuwa amekufanyia kazi vizuri, umwambie nao Dewasons, tumefanya kazi na wewe one year, and these are the challenges zile nimepata, like nimeenda round hii area yote, nimesikia tu ni mimi peke yake na kulipanga the highest commission, hao wengine wanalipa 5%, lakini mimi nakulipa 8%.
Mhm. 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 Mhm.
So are you ready to adjust or I get someone who can?
Mhm. Mhm.
Kama kuna kitu umeona ime happen during the course of one year, now it's your chance as the landlord or landlady mkae chini na your agent, umwambie sasa our contract have ended and I'm ready to renew if tutarectify these matters zile zime come up during the course of one year.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Okay, thank you. And how do you, the property managers or the agents, trust your new customer or your new client mwenye amekuja ako na nyumba amejenga na anataka, how can you trust, on which basis can you trust your new client mwenye amekuja amekupea nyumba, hujui ama atakaa mwezi mmoja aondoke ama ataweka pesa kwa akaunti yake alafu akose kukulipa? How do you go about it?
Yule in that aspect, the person that maybe should be having mistrust ni landlord, sio sisi, kwa sababu ni yeye tuna handle pesa zake, yeye hakuna pesa zetu ana handle. Now kile huwa kina happen, because also we have that challenge, naelewa point yako whereby umefanyia mtu kazi lakini mwisho mwisho wa mwezi imeisha na hataki kukulipa pesa yako, na uko sure mahesabu ni mimi nimepitisha hapa, najua huyu mtu kwa kaunti yake saizi ako na 800,000, hakuna pesa yake iko nje.
Na pesa imeingia kwa akaunti yake.
Kuna wengine watakangi kulipa. So what we normally do, because kuna ndio nasikia before tuanze hiyo kazi kuna contract. Kuna contract na ni legal, either twende kwa wakili wake ama twende kwa wakili wetu. Tuwe na contract inasema that itakuwa na this clause very specific that atakuwa anatulipa our commission upon tumempea the monthly tabulations na amezipitia, na aone hakuna pesa yake imepotea, na aone hakuna scam iko kwa hiyo, hakuna mtu amelipa. Sikwambia tukianzia, I told you that there are these people, instead of paying rent, they normally ask their neighbors for their messages, they just forge. After amechukua statement a confirm that the money is the bank, nao ndio anafaa atulipe wa commission. Na tukiona ni wale watu yani tu anakudanganya hivi, yani uone tu ndiye ameenda nayo tu ni ya kukataa na pesa yako, instead ya kusumbuana sana, we normally request our lawyer, anamwandikia demand letter, then we terminate the contract sisi na yeye, tumwambie because of one two three reasons we now terminate our contract. And before you terminate the contract, we have to make sure that usiseme tumeenda na pesa yako, kuna pesa yako tumeacha nje. You make sure that your tabulations are okay. Then ukihakikisha ziko sawa, now you can pay our dues according to the demand letter. You can now handle the apartment to another agency.
Oh, thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Kuna jamaa anasema anaitwa Ngede Lucas. Say hi to Dennis. I know him from Kibo. Unasalimiwa na Ngede Lucas.
Nimesalimika.
Ubarikiwe sana. Asante kwa wale ambao mnatufuatilia kwa mtambo wetu Ezra Christian TV Facebook, Ezra Christian TV YouTube. Endelea kutuandikia message yako barua pepe na tutaendelea kusoma na tutaendelea pamoja naye vizuri sana. Leo tuko na Dewason Property Managers wakiwa hapa wanatuelimisha juu ya biashara yao na venye wanaweza kukuangalia plot yako na ili usisumbuane na wale ambao wanakuja kuomba nyumba kwa plot yako. Kuna mtu anauliza, do you manage only the properties, the plots, or you manage even a fleet of vehicles or something else, or specifically you manage the properties?
Come again.
Do you manage only the houses, or there's something else you manage? For example, a fleet of vehicles or shambas?
As much as is anything to do about management, we do handle. As we talk, we have our cars, tunapeananga car hire. My aunt ako na gari zake anapeananga car hire. So sio nyumba peke yake, tuko na kazi mingi tunafanya. Kama ni kitu ina deal na management, unasema hii kitu imenisumbua, nataka ku hand over to someone else ambaye atakuwa ananipea report on daily basis, ajue kama ni gari, kama ni car hire, nihakikishe gari yake iko in good condition before nipeane, nimechukua details za yule nimepea gari. We are also good on that. Yeah.
Asante, asante. Bwana Dewason, asante kwa ubali umekunja.
Yes.
Ni matatizo gani ama changamoto gani ambao mmepatana nazo kwa hii biashara ya property management? Na mbele ya kufika hapo, niulize, who are your targeted customers or your targeted clients?
Our targeted clients, they are these people ambao wanasikia amejenga nyumba. Like as I told you when I was starting, we have clients abroad. Huyu mtu anajenga nyumba akiwa Amerika tu, ni pesa tu anatumianga watu wake wa mjengo wanajenga. So unaona huyu mtu ana, to be frank, hataweza kumanage hiyo nyumba akiwa huko. So tukipata contact kama hiyo huwa tunafurahi sana. Ama kuna our landlords ambao wanaona wamesumbuliwa na tenant kabisa. Maybe unakaa kwa hiyo apartment, unaona tenant wamekusumbua, hutaki kudeal na wao.
Huwa tuna approach such a people, but we are not limited like tuseme tungefanyia huyu, hatuwezi fanyia huyu.
Mhm. Mhm.
As much as ni kazi na tumekuapproach, tumekueleza vile huwa tunafanya kazi, because we do send our marketers, tunawapea t-shirt zimeandikwa Dewasons, tunawapea company profile, wanazunguka nayo, wanaenda area zote, unaenda unapata wale wanajenga, unawaomba namba ya mwenye nyumba, unammeet, unamueleza, unampea profile.
Mhm. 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 Mhm.
So we are not limited like tuseme that it's a must yawe ni huyu ama ni huyu.
Mhm. Mhm.
As much as you are willing to get our services, we don't have any limitations.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Ah, shukran. Kuna mtu anauliza ni yeye ako na tunyumba mbili tu, mbili tu, sio plot mzima, kwake amejenga nyumba mbili tu. Do you also manage two houses or you look for those who have big plots and big mansions?
Hata kama ni nyumba moja, hata kama ni nyumba moja, na kuna wengine tunamwambia hata tunakufanyia kazi for 2 months without payment, kwanza uone kazi.
Mhm. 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 Mhm.
I work for you 2 months, don't pay even one shilling.
Mhm.
Sasa after 2 months ni kwa
Mhm. Atakulipa ile pesa ya miezi ile.
Hapana, hiyo nataka kwanza aone kazi yetu.
Eh, nitakuja kwenu.
Nataka kwanza aone kazi yetu, either one month ama 2 months, ina depend na size ya nyumba.
Mhm.
Nikwambie for the first one month nataka uangalie kazi yangu, nikuletee mahesabu yangu, uiangalie, uone actually huyu agent anajua vile anafanya.
Mhm.
Ukishaona kazi yangu iko mzuri, now you can enter into agreement.
Mhm.
Lakini sasa ukiona kazi yangu haiko sawa, you can give your own excuse ya kutonipea kazi.
Mhm. Mhm.
Yeah. Kwa hivyo si lazima iwe ni nyumba mbili ama ati apartment, hata kama ni ya mabati moja.
Na niki na ukinifanyia kazi hii miezi 2 na kazi yangu iwe mzuri, yako iwe mzuri na nikose kukupea kazi, utakuja kunidai ile miezi juu uli.
Hapana, siwezi kudai because we normally work na we are God fearing people. Si tunaogopa Mungu. Kama tumesikizana ni hivi, ni hivi itakuwa.
Mhm.
Kwa hivyo nikikwambia nataka hii nyumba unipee mwezi moja nikumanejie, kwanza uone kazi yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio lazima unipee kazi, you have your own reasons.
Mhm. Mhm.
Na kuna mwingine tu atakwambia ni sawa, yeye ni manejie, lakini I'm not yet ready to contract any agent because hii mistrust ya agent imezunguka all the entire Kenya, because kuna before kuna agent pesa hata hapa Nairobi, I don't know, 2 months back nimesikia agent ametoroka na pesa ya mtu 1 million.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona hizi apartment nyingi kubwa Nairobi, unastukia rent collection ya hizo nyumba, kuna zingine unapatanga rent collection ni almost 4 million, unaona?
Eh. Mhm. Mhm.
So pesa pesa yes.
Na agent anawekewa kwa akaunti yake.
Sasa hawa ni wale agent wakubwa, sisi hatujafika huko bado.
Mhm.
Kuna wale agent unasikianga pesa inawekwa kwa akaunti yao, so unajua aliondoka na so hiyo kitu imevunja moyo a lot of landlords and landladies.
Mhm. Mhm.
Wanauliza he, na pesa ikiwekwa kwa agent atoroke na pesa yangu. So it happen that most of the landlords ama landladies wanataka kujimanejia wao wenyewe, na wengi wako na lot of challenges.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua kwa hii kazi kila mtu ako na kazi yake.
Mhm.
Kwa hivyo to be frank, nikwambie ukweli Mr. Eric, saizi because we have a vision la maybe in future tutaikuwa na apartment, hata nikijenga mimi siwezi jimanejia nyumba yangu.
Mhm. Mhm.
Hapana, hata madam Kimza atakwambia hivyo.
Mhm. Mhm.
Tukijenga apartment yetu sahi, we have to contract another agent, sio sisi, because we know the challenges zile ziko hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes,
Okay. Thank you, thank you. Changamoto ni gani kwa hii biashara? Kuna changamoto kweli?
kunazo mingi na ninakupea ile inaendelea as we talk.
Mhm. Mhm.
Mambo ya last 2 weeks back, 2 weeks back one of our tenant hakuwa amelipa rent.
Mhm. Mhm.
Ni wale wanalipa wanatuforwardia message, tunaandikia mwenye nyumba na confirm because ako majuu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikimwambia nitumie message ya rent, hataki kunitumia message ya rent.
Mhm.
Ikahappen tukaenda na wafanyikazi, kijana wangu mmoja wa field kumbishia, aligonga kijana.
Mhm.
Kugonga kijana, security akamshika, ikawa imeanza kuwa vita.
Mhm.
As we talk now tuko na kesi. Jana ndio nimetoka kutoa kijana Thika Prison.
Hospital.
Thika Prison imeenda mpaka kotini.
Mhm.
So hizi ni challenges whereby mtu ameingia nyumba yako na hataki kulipa rent.
Mhm.
So but for us kile huwa kinatusaidia before tukuallow kwa nyumba lazima usign tenancy agreement.
Mhm.
Na kile kinatusaidianga sana kwa hii tenancy agreement, wale naelezea saa hizi, usiwahi pea mtu nyumba kama haja sign tenancy agreement, hata kama ni wewe una manage ama ni agent ana manage, and you make sure that the tenancy agreement iko na page ambayo iko na next of kin.
Mhm. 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 Mhm.
Reason ya next of kin ni niko na apartment na manage,
Mhm.
Tuliamka the following day tunapigiwa simu, kijana amekufia kwa nyumba. Now what if hukuwa na any reference ya next of kin? So we just went to our record, house number so and so, next of kin. Uzuri alikuwa ameandika mama yake. I just called the mother. Kaambia, habari yako mama? Mzuri. Kuna habari umesikia? Hapana. Mimi ni so and so, nimepea kijana yako nyumba mahali fulani na alikuandika kwa agreement yetu kama next of kin. Can you kindly come to somewhere? Najua what happened. Huwezi mwambia kitu kama hiyo kwa simu. So alikuja nikampeleka police station, Ruiru police station, polisi wakamweleza. So kile huwa kinafanyika, kuna watu wanatumangwa na serikali unaitwa auditor. Ama wakati unasikia nyumba imeanguka. Wakati unasikia nyumba imeanguka, serikali inatumanga watu wanaitwa auditor. Auditor wakikuja kwa apartment, the reason unajuanga the number of people who are living that plot, wanaendanga kwa managing agency.
So ukiwa agent unajua hiyo plot iko na watu wangapi?
Yes.
Na kwa nyumba haswa unajua kwa nyumba kama yangu iko na watu watano, hiyo ingine iko na tatu, hiyo ingine iko na mbili.
Yes, hiyo ndio sana kule. Sasa hii agreement yetu kuna mahali imeandikwa number of people expected to live in the flat. Unaandika watu wanne. Then in the next page iko na sasa specific people ambao wanaishi kwa hiyo nyumba. Kama ni wewe nimepea nyumba like Mr. Eric, nitaandika hapo Eric so and so. Hapa kwa description nitaandika tenant.
Kuna maximum ya wale watu wanastahili kuishi kwa nyumba like one bedroom on a single?
Yes. You see, we have two types of families. We have nuclear and extended family. Me as an agent, nikiangalia hivi nitajua hawa watu ni familia ama ni juu there is no utaniambia nyumba moja itaishi wanaume watano. Hata sio watano, wakipita watatu tunakataa.
Unajua kuna mahali unaonanga kuna watu wengi sana, hiyo nyumba unaona kama iko na watu wa 10 na sio mzee na mama na watoto wake. Kuna watu wengine marafiki na wajamaa wanaishi pale.
Vile tunafanya, yes, to avoid the intruding the privacy of our tenants, tutachukua the number of people wale tumepea hiyo nyumba, si wameandika namba zao za ID na namba zao za simu.
Is it legal?
Hiyo record napelekea the chief wa hiyo area. Kama nyumba iko Ruiru, naenda kwa chief wa Ruiru. Kama iko Kiambu, natafuta chief wa hiyo area, naenda namwambia chief, me and my agent, kuna watu nimepea nyumba na ile namba imeingia kwa hiyo nyumba na doubt, and this is the record. Chief mwenyewe sasa atafanya upelelezi wake, atatu advise. Yeah. Lakini vile ile experience tuko nayo kwa hii field, ukiona kama ni nyumba na watu wameingia wanaume more than two, kuna question mark na sio relatives, unafaa wachunguze. Yeah.
Na mtu akikosa kulipa pesa, tuseme mimi nimepeana plot yangu kwa Dewason. Na ninastahili pesa zangu sio kwa account tarehe 10. Na client fulani hajalipa nyumba yake, Dewason ndio watalipa zile pesa wawasho wakidai yule mtu ama inaendaje ama itaenda vipi?
Okay, sisi vile nilianzia kusema we took or we chosen the second option of agency whereby pesa hazilipwi kwa akaunti yetu. Hiyo ina apply whereby tenant wanalipa pesa kwa akaunti ya agent. Hiyo ndio huwa ina apply whereby agent wamesikizana na mwenye nyumba, pesa itakuwa inawekwa kwa akaunti yako wewe Dewasons. Na wewe ikigonga date 5, hata kama kuna tenant hajalipa, uchukue pesa zako, urecover zangu, uniwekee pesa yangu kwa account, wewe acha ukidai nani hawa watu. Sisi hatuendangi na hiyo option. Sisi tunachukua the option whereby pesa inalipwa kwa account ya mwenye nyumba. Inalipwa kwa account yako. Kazi yetu tunafuati hapa, nimekuambia kuna tenancy agreement, kuna clause inasema tenant asipolipa nyumba by 5th, date 6 tunaifunga, tunazima stima na tunatoa maji. Na before tufungue hiyo nyumba, lazima alipe 10% of the rent payable as rent delay penalty charges. Kwa hivyo hii ndio inawapeanga discipline. So unaona mtu ukimfungia nyumba mara ya kwanza ataona ni vigumu sana awe tuseme nyumba unalipa 8
So you assure your clients that their money, they have to get their money in time, in their agreed time, and in full.
In time. Tunawapeanga latest 10th. 10th, ikifika 10th, like now nikikuonyesha record yetu hapa, almost all our tenants have paid rent.
Wow.
It's upon us now tufanye mahesabu before 10th, we submit to our client. Tumwambie ndio hesabu yako, chukua your statement, follow from A to Z. Kama kuna question mark, don't pay me my commission. Niite uniulize, Dennis, nyumba namba fulani kuna kitu sielewi, I make you understand. After umeelewa sasa, you can credit us our commission. Yes.
How do you deal with the conflict? Sasa tuseme kuna mtu amekataa kulipa Kabisa kabisa amekosa kulipa, tarehe 10 imefika, amekosa kulipa. How do you deal with those issues?
Hiyo kwetu, Mr.
As Dewason.
Eric, inakuanga very simple. Mahali tu ingekuwa na ugumu ni kama umepea tenant nyumba without agreement. Lakini ukiwa umeandikiana tenancy agreement, hiyo ndio inakugovern na ndio inakuguide. Like nikikupea nyumba, kuna hii agreement inasema usipolipa rent date fulani umekubali ufungiwe nyumba. Na unajua hii agreement utaisign. It's a legal document, iko na 10 pages. It's a legal document from my lawyer. Umenielewa? So
You pay the lawyer or the your client pays the lawyer?
I'm the one who pays, No. Hakuna mahali client analipa lawyer. It's our company that pays our lawyer. Na in case of anything, hakuna mahali hatutakangi hata tenant ama tribunal waingilie, hakuna mahali tunataja the landlord. Sasa ni sisi na wao.
Do you have any registration or a license of doing this kind of business?
Yes, our company is registered and we have a certificate of incorporation.
Okay.
Yeah.
Thank you. Mwĩroreri wakwa wa Ezra Christian TV, ririkana nĩ tabarĩra ĩrĩa yendete mũno ya kona ya wonjoria, harĩa tũranagia tũngĩiganĩra ĩmwe tene ĩmwe, na nĩguo tuone kanyamũ, ona tũngĩhota kũimbaimbia kĩondo gitũ atĩa, ona tũngĩhota atĩa gwĩkĩra kanyamũ mũhuko. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũreheire Dewason Property Managers, nĩ arĩa makũroragĩra nyũmba yaku na ũbacĩrĩri, na ririkana matwĩra we mũkomborithia wa nyũmba mweri 10 mbeca ciaku ciothe ikoragwo akaunti-inĩ, hatirĩ gũthĩnĩka, hatirĩ kũgiĩka, hatirĩ kũhũrahũra mĩrango, ona hatirĩ kũhũrania, nĩ tondũ Dewason mena kĩhonia kĩa maũndũ maya maku. Manengere nyũmba yaku na nĩ magũkũrorera na njĩra ya ũbacĩrĩri, nĩ magũkũrorera wega na njĩra njega. Ona ũrĩ kũu rũraya, wĩ kũrĩa diaspora, nĩ ũrĩiguaga ũkenete nĩ tondũ nyũmba yaku ĩ moko-inĩ mega ma andũ etigĩri Ngai, andũ mena obici, andũ meandĩkithĩtie gwa thirikari, ona andũ mena license ya kũruta wĩra ũyũ. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria na gũtwarana na ithuĩ, na nĩguo ũmenye mũno ũrĩa Dewason marutaga wĩra, onawe ũrĩkenage magĩkũrutĩra wĩra. Mr. Dewason, umesema kuna changamoto.
Yes. Yeah.
Mazuri nayo ni gani kwa hii biashara? Unaweza taja mazuri mawili.
Mazuri, yeah. Mazuri ya hii kazi ni ukifanyia watu kazi mzuri, wanakupea kitu inaitwa referral. Like saizi Mr. Eric, kama uko na your apartment, niambie Dewasons, hii nyumba imenisumbua and I would like to see a change from what I used to see, and I'm giving you a duration of one month. Nione kwanza kama tutawezana, kama tutawezana sitakupea kazi. So ukifanyia mtu kazi vizuri, anakupea referral. Na like for instance, if I give you an example, let's say one apartment, tuseme rent collection of that apartment is 500,000. Kuna vile mmesikizana na mwenye nyumba, maybe atakulipa 3% of the rent collected or maybe 5%. So if you sum up, tuseme nyumba moja ukisema maybe 5% of 500,000, unaona hiyo ni 25,000, si ndio? So hiyo ni one apartment. Let's say now we have 15 apartments. Hiyo ni pesa ngapi? It's good amount. So you see that utalala njaa kama unafanyia kazi yako kwa uaminifu, utaweza kusomesha watoto, utaweza hata wewe kufanya kujiendeleza kimaisha, na pia unapata experience. Unajua vile the more you work, the more you get experience. And also sisi huwa tuna train watu. Tukiona mtu anataka hii kazi, tunamuitanga, tuna hata secretary tuko naye saa hii, tunaanza kumfunza. Tunaanza kumfunza
Kwa hivyo nyinyi Dewason mnashika mtu mkono, mnamuonesha njia.
kabisa. Na kama uko na mtu anataka kuingia kwa hii field, umtume kwa ofisi yangu, nitamwambia hii kazi ukitaka kuifanya inaanzia hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Hata sisi tungefurahia ukiwa kama sisi. Si tunaanga ile wivu ati ni sisi na ni sisi tu.
Wow.
Yes. Yeah.
Thank you. Bwana Dennis, where are your offices situated? Offices zenu ziko wapi?
Okay, ofisi yetu iko, wale wanajua Mwiki Kasarani Road, kuna stage inaitwa Santon, iko located Santon. Yes. Yeah.
Uko na unaweza tuambia jambo moja ama mbili, ama madam atuambie, unaweza jivunia useme sisi Dewason kwa hii miaka yote 9 ubali tumekuja, tunaweza jivunia hii, tunaweza jivunia hii, we are proud of this.
Okay, let me say that hii kazi imetusaidia. Ni vile nao siwezi sema what I have in public, but kifamilia imetusaidia. Tumeweza kusapoti wazazi wetu, tumeweza kununua plot zetu, Tumeweza kufanya mambo 1 2 3, watoto wanasoma vizuri na tunaishi maisha, tuwezi sema that Mungu ametuachilia.
And you do a clean business.
Na tunafanya kazi ambayo mtu No.
You don't harass the tenants. You don't beat up the tenants.
Tenants, unajua always ukienda kwa main of the tenants wanakuanga against the agent. Na ukitaka kujua, even kuna wengine, kwanza ukiwa landlord usikie kuna tenant anatakanga kukupigia simu sana, can you check the payment record of that tenant? Uone huyu anakuambia ubaya wa agent, si ati ni agent mbaya. Hapana, ni huyu mtu hataki kulipa rent, sasa anataka kwenda chini ya landlord kama cover story.
Tenant anastahili kupigia mwenye nyumba kama kuna agent. Is it the
But now there are some ambao wanapendanga kudeal na kutafuta favor, let me say ni kutafuta favor. Unaona agent ako hapo, lakini tenant hataki kudeal na agent, anataka kudeal na landlord because wanajua hao matajiri wengi wengi ni watu wameogopa Mungu. Hata to be frank, nikwambia sasa kile kitu nimechunguza na nikajua kwa landlords wengi watakangi tena tuwafungiwe nyumba, wanakuanga na huruma kabisa kabisa. Hata kuna wengine wanaambia, "Hey Dennis, haki simfungulie tu mpe siku 2." Naambia sasa tukifanya hivyo tutakuwa tumeharibu kazi. Hakuna kazi ina discipline. Na ukitaka kazi yako iendelee, ipe discipline. Ni kama kwako kwa nyumba. Useme kwa hii nyumba mtu hafai kuingia past 9. Kama huna hiyo discipline, always utakuwa unarudi nyuma kwa maisha. So namwambia, you being my boss, kuna kitu nitakuadvise. Hata kama uko na huruma, kuna kitu ukionyesha huyu tenant hivi, baadaye utapoteza pesa. Na nikawapea, kuna wengine akiniambia hivyo namwambianga, to prove you wrong, nataka huyu mtu sasa tufanye hivyo umesema, uone kama atalipa rent. Kumfungulia nyumba, utastukia the following day ametoroka na usiku.
Wa, amebeba vitu.
Yes, amebeba vitu. Namwambia sasa kama ni mwanaume, sasa umeona vile nilikwambia. Huyu mtu alikuwa anatafuta favor kwako ili aepe. Sasa ametoroka na pesa yako. Hasara ni kwa nani?
Ni kwako.
Yes.
Okay. Asante, asante. Masaa yetu na muda wetu umeyoyoma sana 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 sana. Unaweza tuambia mahali unakuanga na ni Kasarani, na utuambie namba yako ya simu na angalau msalimia watu wawili watatu, and you give a vote of thanks pengine kwa mtu ambaye amekushikilia ubali huu, wawili watatu, and you say hi to your clients as we wind up.
Okay, namba yangu ya simu ni 0728 31 60 57. Nitairudia tena, 0728 31 60 57. Ningetaka kwanza kushukuru Mungu kwa umbali tumefika, ni Mungu ametuwezesha because we may plan all things but God is the last planner. Ungejaribu mambo mingi sana, useme hey, acha nijaribu hii, lakini kama Mungu hajakupangia bado utakuwa unaenda popote. So number one, nashukuru Mungu ametufikisha hapo. Secondly, mtu ambaye ningetaka kushukuru ni my wife. Amekuwa support kubwa sana kwa hii kazi because as a man, if hata kama we ni millionaire unapata pesa, ukifika kwa nyumba upate there is no peace in the house, wanga ina neutralize every plan ambayo ulikuwa umepanga for prosperity of your life. Ukiwa unasumbuliwa na bibi, let me say that. Ukiwa na bibi msumbufu, hata uwe na pesa aje, utakuwa tu in a stagnant life. Na ndio nasikia wengine ni milionea lakini amejiua because ya vile amesumbuliwa kwa nyumba. So I would also wish to thank my wife, amekuwa supportive pillar in my life na kwa hii kazi. Mwingine ningetaka kushukuru ni sitawataja wote, ni all my clients wale wamenipea nyumba, wanaview, wananiona, yeyote amenipea nyumba na kushukuru sana. Umekuwa a good pillar in my life and also in my company. Others ni my teammates, kuna also agents ambao tunafanya kazi pamoja. Let's say mtu anataka nyumba Kasarani, anipigie simu, "Dennis, nataka one bedroom Kasarani." Kama sina, mi sinyamazangi, Nampigia ambaye najua kwa hiyo area, namwambia so and so, kuna namba nakutumia, huyo tenant anataka nyumba, kama uko nayo enda umuonyeshe.
Unapigia mwingine.
So nawashukuru because hata wao wakiwa na customer ambaye ako side yangu wananiitia. Hiyo kitu ingine ningetaka ni elaborate ni mahali tuko na manyumba. Niseme tuko na nyumba pale Kiambu, sana sana hapo nyuma ya Kiambu Hospital. Tuko na nyumba hapo ambaye nataka kujua the condition of the house, kama unaitaka huko ungenipigia.
Tuko Kasarani, tuko na manyumba hapo Kasarani, hapo maternity area. Ukienda side ya Ruiru tuko na nyumba hapo kunaitwa Wakairo. Tuko na nyumba zingine ziko pale GSU Kimbo. Juja tuko na ghorofa huko. Ukienda Santon tuko na ghorofa hapo, there are many. So kama kuna mtu anataka nyumba hizo area nimemention, I have given out my number, ungenipigia alafu I will give you direction. Na bado our advert si kusema tuna advertise ili tupatie nyumba. Kuna wa landlords maybe anataka advice, yeye anataka kujifanyia, lakini anataka kujua anafaa kufanya nini.
The room is open.
Yes, the room is open. Ungenipigia simu niite kwako, nikwambie, "Sir or madam, hii kazi ukitaka kufanya this," nitampea copy of our agreement. Kama kuna mtu umepea nyumba without agreement, hakikisha mwende msaini na yeye hivi na kazi inaendanga 1 2 3 4 5. Kuna wengi nimeifanyia hivyo. Mi sina, si lazima tu tumefanya hapa, si kusema ati lazima unipatie, hapana. Juu hata mimi tuseme maybe rent collection ni pesa kidogo, hakuna haja ya kuajiri agent. Unanielewa? Kuna wengine wanaonanga, "Hey, acha tu nijifanyie, hii ningelipa agent, at least niko na tumahitaji."
Na pengine sina kazi ingine.
So kama uko na challenge kama hiyo, we are also open to guidelines. Ungetuita, tutakualika kwa ofisi yetu ama tukuje kwa apartment yako na tutakuelezea vile unafaa kufanya ili uache kusumbuliwa na tenants.
Okay.
Yes.
Ni shukran, shukran madam. Fursa yako usalimia watu kadhaa, useme jambo na upeane hata namba yako ya simu ukiwa mdogo wa mkurugenzi mkuu.
Mimi nataka kushukuru my husband. Na first of all nashukuru Mungu kwa huu wakati na nashukuru pia kwa kutupia hii chance kuja hapa. This is my first time kuwa on air. I thank God tume manage. So I thank God hapa mahali tumefika ni yeye. Nashukuru mume wangu kwa kunishika mkono. Kabla tupatana ilikuwa kwa biashara zingine, lakini sasa na yeye pia alikuwa anafanya zingine, so wakati tulipatana tukaweza kufanya hiki kitu na tukamotivate each other. Na sasa tumefika hapo mahali tumefika. The next thing nataka kushukuru our clients ambao wametupea hiyo kazi. Wamefanya kitu ya maana sana, sababu isipokuwa ni hao hatungekuwa hapa mahali tumefika. Na tunaomba pia wale wanatuona wangetaka pia tuwamanejie properties, we are ready for you. Tuko pale Kasarani and my number is 0703 203 601. 0703 203 601. Nataka kusalimia watoto wangu wakiwa pale nyumbani, Karis, Austin, Makena and our house girl Julie. We love you.
Okay. Shukran, shukran, tunawashukuru pia, tutawaita.
And pia nataka kushukuru my mom. Sorry, I didn't mention her. Niye ametuleta hapa, ni yeye amekuwa akinielezea tu about Ezra TV, Ezra TV, nikamwambia siku moja tutakuja kuwatembelea. Thank you so much, Mom.
Okay.
Love you.
Okay. Tumeshukuru sana, tumeshukuru sana. Mungu awabariki na muwe na biashara njema. Mungu apanulie mipaka.
Amen. Amen.
Tutawaita mara nyingine na ingine, na tukiwaita tafadhali mkuje na ili tufanye biashara pamoja.
Yes.
Nĩ thengio, nĩ thengio mwĩroreri wakwa Ezra Christian TV nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gakona gaka ka wonjoria mũthenya ũmũthĩ. Twĩna Dewason na nĩ wakĩiguĩra aya nĩo arori a nyũmba iria nyingĩ twĩ nacio gũkũ. Koguo we ũraka nyũmba, we wĩna meciria ma gwaka, akĩhonia gĩku, ona we wakĩte na nĩ ũkwenda kwĩrora nyũmba, ũka kwĩ Dewason. Ngoro ciao njega na nene nĩ magũgũteithia ũrĩa kwĩrorera nyũmba yaku na ũrĩa ũkũmĩramata wega. Ona ningĩ no wega tu ũkĩmanyite guoko na wĩtĩkĩre makũnyite guoko na nĩguo makuonie ũrĩa makũhota kũramata nyũmba yaku, na nĩguo mũico wa mweri, mweri 10, mbeca ciaku igakoragwo thĩinĩ wa kĩondo gĩaku. Mweri 10 mbeca ciaku igakoragwo thĩinĩ wa kĩondo gĩaku. Na matwĩrĩra wega mũno, aya ti arĩa mathiaga makĩhũraga akombori, makĩrumanaga na akombori, nĩ andũ ega na andũ etigĩri Ngai. Ĩtĩkĩra kũmacerera nĩ harĩa Kasarani. Ona ũngĩkona plot yaku ũratuĩka wa kwĩrirĩria kwendia, manengere no mahe marũa ma kwendia plot yaku, na nĩ makũmĩanĩrĩra na mamĩendie, na ũtuĩke wa kuona mbeca ciaku icokanĩrĩire, icokanĩrĩire. Dewason mena kĩhonia kĩa biacara yaku. Nĩ thengio nĩwe gũtũthikĩrĩria, nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ ithaa igima rĩa kona ya biacara. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega o nginya rĩrĩa tũgacemania mũthenya wa gatano thĩinĩ wa kona ya biacara.
Biacara tũkĩũrania tũkwonjorania atĩa, tũkwonjorithia kĩ na tũkuongerera atĩa kanyamũ thĩinĩ wa mũhuko. Ririkana nĩ ngwendete mũno, nĩ ndungata ya Ngai hamwe nawe, Pastor Eric. Ndakwendithĩria wikendi njega ĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai, ĩiyũirwo nĩ wega wa Ngai, na ndagũthaitha ndũgathiore mĩtambo nĩguo ũthiĩ na mbere na kwĩyonera tabarĩra ingĩ nyingĩ iria tũkũrehagĩra o gũkũ kuma kwa Ezra TV, kĩmũrĩ gĩa thĩ yothe. Nĩ ngatho kũrĩ mwerekeri wakwa Wahome wa Ndĩritũ, ona ningĩ mũtathararĩri wakwa wa tabarĩra Jackie Jerry, nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thiĩ na wega na tigwo na wega, itikagiria tuonane mũthenya wa gatano. Hoyagĩra na niĩ ngũhoyagĩre. Nĩ thayũ, nĩ thayũ, nĩ thayũ.